Binafsi imetokea ya kwamba baba sawa, una familia, mama yeye kidogo mambo ndio mazuri sawa, kazi imekaa sawa, ajira anayo, baba mambo ni mabaya, inabidi wewe ukae nyumbani kuangalia mazingira nyumbani yakoje, yani wewe ndio baba wa nyumbani sawa. Una hiyo hali unaichukuliaje wewe kama Mtanzania, mwanaume wa Kitanzania, unaweza kukubali kuwa baba wa nyumbani? Mbona cheka?
Kuna vitu vingine ni majaliwa unajua.
Ndio.
Lakini vingine watu wanajitakia. As long as mwanamme sio mlemavu
Ndio.
haitakiwi.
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 Sio permanently. Sio permanently. Hata kama it's temporary, lakini that is the only solution iliyobaki.
Oya, mbona goli unasogeza goli mwenyewe?
I never said it was permanent tangu mwanzo. Jamani, ladies and gentlemen, tuko naye Babu wa TikTok, aka Kisauji wa Babloom. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi mweshi.
Bwana safi, safi sana.
Pole na foleni.
Dar es Salaam haitabiriki kwa kweli.
Pole na foleni, tunaelewa.
Pole, pole na changamoto.
Vile vijimambo tu. Misunderstanding kidogo zilitokea.
No problem, no problem.
Lakini it's okay.
Hi.
I'm good.
We're talking about stay home fathers, house husbands. Kitanzania inawezekana? It's a hi-fi, umesema. Hi-fi.
Hi-fi.
Asante sana.
Unakuwa mzembe zaidi.
Nipe gwara.
Unakuwa mzembe zaidi. Haya bwana, huyo ni Babu wa TikTok. Sasa tunaingia kwenye the interview ndani ya Supa Breakfast. Good morning to you.
The interview.
Ah, man, it's a beautiful day. Tuna dakika chache sana lakini I'm sure ndani ya hizi dakika 11 tutaweza kukamua vya kutosha kutoka kwako, Babu wa TikTok. Kwanza karibu sana.
Nimefurahi kwanza huu mwaliko wa aina yake. Kwa kweli nimefurahi. Nimefurahi sana.
Karibu.
Nimekutana na magwiji.
Tunashukuru kwa heshima hiyo.
Sehemu nyingi ninazokwenda napata maswali, umezaliwa lini?
Na
Nini? Una watoto wangapi? Sijui. Twendeni kiutu uzima kidogo leo.
Bwana, eh? Bana, kwanza Babu wa TikTok, Babu wa TikTok.
Ndio.
Naomba niulize tu jina lako halisi ni nani?
Saif Kasim Salim Kisauji.
Saif Salim Kasim Kisauji. All right. Now that we've got that out of the way. Katika pita pita zetu sisi tumegundua kwamba yes, wewe ulihusika na bendi ile ya Babloom au?
Babloom ni ya kwangu mimi mwenyewe. Yeah.
Yes, na ilikuwa ni bendi ya Taarab.
Taarab, yeah.
Ndio. Na hivi sasa unafanya bado shughuli za muziki.
Nafanya, yeah.
Ndio. Sasa watu wengi hawajui ya kwamba muziki unaufanya kwa level gani. Nimegundua kwamba wewe ni msomi wa fani hiyo ya muziki.
Yeah.
Let's talk about that. Taaluma yenyewe ya muziki na utaalamu uliokuwa nao wewe.
Kwanza ni kipaji. Wajua lazima uzaliwe. Kuna vitu uzaliwe navyo ndio unaweza ukawa mwimbaji especially. Wacha kupiga chombo au nini. Lakini sekta ya uimbaji peke yake kuna vitu vinne lazima uzaliwe navyo.
Yes.
Huwezi kuvipata shule wala mahali popote. Ukishakuwa navyo ndio unaweza ukawa trained.
Yes.
Without those, kuna mtu anapenda kuimba lakini kuimba hakumpendi. Ipo hiyo. Waelewa? Kwa hiyo kuna lazima ujue kukaa kwenye key. Lazima ujue kufuata beat.
Ndio.
Lazima ujue wapi niimbe, wapi niache. And then unaangalia ya mwisho, sauti yangu nzuri au mbaya.
Hapo kwenye sauti hapo.
Kuna mtu mwingine zote hazikai.
Mimi sound is my biggest problem, ya kwamba sio matamasha makubwa unakuta msanii mkubwa hana hata bendi, anawekewa CD, anapewa microphone, ile combination ya sound unavyotoka kwenye speaker pale unaona ni kero. Hamna balanced sound ambayo inatoka pale. Matamasha mengi nimeenda nimeshuhudia hivyo. Bendi nyingi sana nimeenda nimeshuhudia hivyo. Sasa kuhusu sound engineering, kwa mtazamo wako wewe, Tanzania tumefika kweli au bado kuna changamoto?
Tuna safari ndefu sana. Hakuna engineering. Kama wapo sidhani kama wanazidi watatu wanne. Naweza kumfagilia Kepi, Wanjenje, umeona eh?
Ndio.
Nimemshuhudia. Na hata hizi bendi Msondo na Sikinde, sijui fundi wao ni nani, lakini ukienda unaburudika kwa kweli.
Unapata sound nzuri.
Mimi naweza kusema kwamba hata hizi online TV zinazidi kuua vipaji vya au sanaa ya Tanzania. Sio kwamba nawachukia, lakini huwezi kwenda na kamera yako kwenye tamasha la msanii mkubwa ukachukua sound from the speakers alafu unaiweka YouTube, unatuharibia.
Ndio.
Thank you very much.
Sijui umenielewa eh?
Mtu anayetizama online hatapata ile sound ambayo
Mimi nakereka sana na hivyo vitu, na tusiposema ukweli mara nyingi hatupendi kuambiwa ukweli.
Kitendo cha kuchukua microphone na kuiweka karibu na speaker, kwa maana kwamba hiyo ndio input utakao hapa, yani hiyo ndio sound ambao utakao hapa watazamaji, walaji wako. Wakati kuna mifumo mizuri tu ya kuunganisha na mixer
Mizuri sana. Yes.
Mixer, yep, chukulia kwenye mixer.
upate sound clean.
Mimi naweza kusema niliwahi kuposti kipindi fulani cha mafunzo YouTube na nikaonyesha na mifano na sehemu ninazopiga.
Ndio.
Tena ninachofurahi zaidi ni kwamba mkurugenzi wa ITV Mama Joyce alikiona mpaka akanipa pongezi.
Ndio.
Akaniambia this is what I'm looking for. Yule mama mimi nampenda hivyo. Yuko very transparent. Sio msifu kwa sababu eti nimekuja ITV, lakini that's the reality.
Yes.
Umeona eh? Kwa hiyo anakereka hata yeye kuona matamasha makubwa. Halo, yeah, piga kelele. Hata juzi nimetoa kwenye TikTok. Wewe sehemu ile inaotolea unaotakiwa ipokee, weka kidole gumba alafu wataka kuimba.
Sauti. Asante sana.
Ah.
Nitaka niongee na wewe kuhusiana hiyo mic technique hata kwa wazoefu.
Ndio.
Kwamba imeumbwa kabisa microphone ukae umbali fulani, ipokee kutoka eneo fulani. Sasa wewe unaenda pale kwanza huimbii sehemu husika, alafu unataka kumlaumu mtu mwingine kwa nini sound haitoki vizuri.
Yaani nakwambia ukweli ni kwamba engineer Mangwengwe, wasanii Mangungu. Yaani ndio hivyo. Yeah.
Umezungumzia
There is a discipline of using instruments kwenye music. If you don't have a discipline, hata uletewe engineer kutoka Japan, you will do nothing.
yes. Hutaweza.
Nimewahi kuuliza masuala ya muziki vile vile kwenye kufanya sound check. Nimegundua unajua sound check ya bendi kila mmoja anapaswa kuangalia kwanza line yake iko kamili kwamba signal inapita. Sawa?
Yes.
Kama ni drum nakwambia hii hapa mic inapokea, hii hapa ya kick ya bass pale inapokea, si ndio? Kama ni guitar hii line inaingia.
Yes.
Alafu kuna ile kwamba sound inayotoka sasa ni ile ile ambayo naitaka mimi. Si ndio? Ni kama hatua ya pili.
Yeah.
Lakini nimegundua hata kwenye sound check ni kama unajua na muziki anapenda muziki chombo chake. Kwa hiyo saa zote iko busy hadi mwanzo kabisa wa concert mtu bado yuko busy. Wakati wenzetu inaweza kaa iko kimya hivi ukasikia ka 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 afu ikaanza ngoma pale pale.
Yeah.
Shida ni nini? Yani tuanze kwenye mfumo ule ule wa muziki.
Ni discipline nakwambia kutumia instruments. Yaani kila mtu anataka asikike yeye. That's not a good combination. Wewe mfano, nimeshatoa mfano hata kwenye TikTok, mimi huko mwenyeji sana. Yaani wewe, mimi, wewe familia yako, mfano una mke, unamwambia mke wangu, mimi kesho nakuja na wageni 7, nataka unipikie biriani.
Naam.
Utahitaji kilo ngapi? Unafikiri uliona ile? It's a good thing. Sasa mke wako akwambia kilo 2 za mchele. Sasa mke wako achukue kilo 2 za mchele, kilo 2 za viazi, kilo 2 za nyanya, kilo 2 za maji, kilo 2 za unga. Alafu akichanganya itatoka biriani. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ndio equalization, maana hiki kidogo kile kikubwa, hiki kidogo hiki.
Yes, yes.
Pale ndo unapata equalization. Na wasanii wengi unakwenda kwenye bendi unakuta ile setting tu kwenye zile chana ya mtu mwimbaji, treble hajui maana yake nini, hajui gain ni nini, hajui mid ni nini, hajui low ni nini, na kuna volume. Sasa hivi vitu vyote vina kazi. Unaikuta mtu anapiga indoor, mid iko namba 7. Alhamdulillah. Juzi juzi nimekutana na msanii mmoja mwingine ananiambia, bwana tulialikwa mahali tukapiga pamoja. Kwa hiyo safari nyingine usije na vyombo vyako. Nikamwambia koma. Setting yangu ni yangu. Wewe njoo na vya kwako na mimi ni vya kwako. Nikamuuliza wewe una seti vipi? Asa mimi treble naweka center, mid center, bass na ua.
Ah, beze naua.
Zero.
Zero eh.
Namwambia kakojue ukalale. Siji kuimba na hiyo mic siimbi.
Umezungumzia online TV na umetaja sana TikTok. Mitandao ya kijamii imezoeleka sana ya kwamba ni trend ambayo kizazi hichi cha post Y2K ndio kidogo wako comfortable in, na kuna yani ndio maeneo yao kujidai. Lakini kuna rika fulani hivi ambalo wakiwa active sana wanaangalia kama huyu mbona kama kapotea njia, ndio jina babu wa TikTok.
Kuhusu mitandao ya kijamii, matumizi yake na kizazi cha sasa, maisha yao ukilinganisha na kizazi cha zamani, una yapi ya kusema hapo? Kwa sababu kuna mengi tunaweza ya kuzungumza, lakini muda kidogo hauturuhusu. Lakini kwa ufupi tu, social media na vijana wa siku hizi compared to zamani, what do you have to say?
Mimi kabla hapo kwanza naomba mtanialika tena kwa sababu leo sijatosheka na mimi na madini.
Yeah, muda hautoshi. Yeah.
Vijana hawaitumii wengi wao, sio wote. Wengi wao hawaipi nafasi inavyostahili. Kuna nini?
Yes.
Mimi nimejua mitandao tangu simu za mkononi hazijaingia Tanzania. Mimi nilikuwa niko America 1997 huko.
Yes.
Kwa hiyo na mitandao naijua.
Yes.
Wao Watanzania wana ile TikTok inalipa watu. We mchina mjinga atoe hela yake akupe tu. Kuna watu wana followers karibu milioni 9 na hawana verification.
Yes.
Sasa wewe TikTok yalipa pesa sehemu gani? Sasa watoto, tumieni mitandao ya kijamii iwajenge as a platform.
Yes. As a brand.
Sisi watu wazima ndio tuna enjoy, tushazaa, tushajenga, tushakula bata. Yani sisi ndio tuna enjoy zaidi. Nyinyi muda wenu wa kutafuta pesa mnatumia pesa. Kwa sababu unakula muda, unakula MB zako, unajijengea nini? Use this social media as a platform. Mimi mwenyewe hata nimepigiwa simu na mwakilishi wa Africa TikTok. That's a good thing to me. Kwamba ninachokifanya sasa, kwani hakuna vijana wanaofanya? Kwa nini kampigia mzee?
Tena una upekee sana kwa jinsi unavyoitumia, kwamba umeenda kuwakuta vijana kule waliko na umeenda kumwaga madini kwa njia ya ucheshi na ufurahishaji.
Yeah. Yeah.
I think that's very unique. Hongera sana.
Asante sana. Mimi pia nimefurahi. Hii ni hongera pia kwa Tanzania nzima, kwa sababu hakuna mwanamuziki au msanii ambaye kishawahi kuhojiwa kiasi hiki kuhusu TikTok. Kuhusu tu TikTok yani. Na mpaka mwakilishi wa East Africa kunitumia SMS kwenye Instagram kwamba wewe mzee tunakutafuta na nataka kufanya kazi na wewe.
Nice.
Umeona?
Karibu sana.
Yeah.
Karibu sana sana sana. Kitu kimoja lakini, Babloom bado ipo ama bendi sasa hivi ni bendi nyingine?
Imejaa tele ndo ile ile. Labda nikifa mimi nitaomba isife, lakini madam niko hai haiwezi. Nimebadilisha tu mwelekeo mfumo, yani kupiga badala ya kupiga tarabu. Kwanza tarabu zetu tunazipiga modified zaidi.
Nimekusikia unapiga Mario bwana. Asikwambie mtu tu tu tu. Mzee mbaya.
Mimi kule ninapopiga wananiita copycat.
Safi sana.
Mimi si present nyimbo mpaka nimfikie mwenyewe 98% au 110.
Yes.
Yes.
It sounds good.
Msanii Bruno Mars alikuwa ana kipaji kama hicho. Yaani kwamba yeye alikuwa anamuita jukebox.
Okay.
Kwa jinsi anavyochukua wimbo wa mtu kama anaimba kama yeye.
Yeah.
Na ni kipaji kikubwa sana. Hongera sana.
Asante sana.
Kilichokupeleka kwenye TikTok haswa? Yaani uliingiaje kwenye TikTok?
Why TikTok? Why TikTok?
Nilikuwepo, wajukuu tu walinichokonoa wenyewe. Mimi nilikuwa hapo muda. Umeona?
Eh bana, babu wa TikTok, Seif Babloom Kisauji.
Yeah. Naam.
Eh bana, asante sana kwa kuja, tunakushukuru sana.